Bila kusahau kushukuru vipaza sauti vyote hivi vimetulia hapa kwa sababu mimi naelezea mambo ya vijana real estate, lakini kimoja kikukufuata nyumbani kwako ujue msala. Yaani hiki kimoja kikajua bwana, bwana tunasikia hapa unakaa msala. Ehe. Vipo tunaviona hapa. Lakini hapa uko huru hivi si viongei vinanisikiliza. Sasa kikufuata wewe hivi bwana, mtupa mama, nimemtupa jalala gani? Waandishi mimi ninachowapenda, mnaweza mkauliza vitu kumbe na nyinyi mnafanya. Bwana nasikia una pa kulala, kumbe nawe una pa kulala. Sema kwa sababu wewe una kipaza sauti. Na mimi nikisema bwana mbona nawe una pa kulala? Ah, sisi tumekuanza. Una pa kulala. Nabia basi sina pa kulala, tumeamka jamani. Mna pa kulala, mna pa kulala mwisho leo. Mimi sidhani kuna star hapo ana makazi. Wewe sio star. Wewe utakuwa star wa kupambana, wa kurukaruka. Star yoyote mwenye ushawishi, yoyote anayetaka kujulikana au anayejulikana tayari, lazima ufanye vitu vya msingi kwenye maisha. Unafanya comedy, unafanya mziki, unaigiza, lakini mwisho wa siku una ndugu zako. Sasa utafanya vichekesho Instagram, kwenye TV, ukirudi kwenye ndugu zako wanakuangaliaje? Mimi naamini habari nzuri kabisa katika maisha na kwenye familia, watu wanaojivunia ni kijana wako kufanya vitu vya msingi. Ukirudi nyumbani ukamwambia mama njoo kaa hapa. Mama nimenunua kiwanja. Atakapokuangalia ni tofauti ukimwambia mama nimenunua gari, au mama nimepata demo mpya, au mama nimepata visa naenda Uingereza. Lakini ukimsaidia mtu umesaidia pia watu wengine. Leo ukipata kiwanja bro, mama yako atajisikia vizuri. Kama una mtoto pia utampa kitu ambacho anajua baba duniani alikuwepo. Tusitumie vichwa vyetu kama helmet. Tutumie vichwa vyetu kutatua iwe suluhisho, tufanye solution kwenye vichwa vyetu. Unajua Mswahili ukipata hela ndugu zako wanaanza kufa mapema ili uonekane umewatoa kafara. Mimi najitahidi kuishi kama ambavyo watu wenye akili zao na upeo wanatakiwa kuishi. Nina kiwanja, nina kiwanja Misugusugu, kina mtaa wangu kabisa. Kwa sasa hivi ninachotaka kuambia, mimi nina kiwanja. Kuna watu wanasemaga nyumbani mbali, hamnaga nyumbani mbali. Ukitoka nyumbani unaenda kazini, kutoka kazini unarudi nyumbani kulala, pana umbali gani? Mimi kuna watu najua wanakaa Mlandizi na wanafanya kazi posta. Anayekwambia nyumbani mbali anakudanganya, hakuna umbali nyumbani. Jamani, tununue viwanja 2,600,000 kwa kiwanja kwa sasa hivi. Mimi nakumbuka wazee wetu wamejenga kwa tabu sana. Sasa sisi tusijenge kwa tabu. Kama mtoto wako alipata tabu, usije ukapata tabu na wewe. Au wewe usimfanye aishi kwa tabu kama zamani. Wakati sasa hivi kuna teknolojia. Hata kwenye vitabu vya dini vinasema mtu akikushauri kitu kizuri anapata thawabu. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri, tujenge. Ukitaka kununua kiwanja, nunua kipindi cha mvua. Pale maji, nani aliyewahi kuona duniani maji yanapanda juu? Maji yanashuka chini zote, ndio maana kuna shawa. Pale tulipo ni juu kabisa, kilomita 2 kutoka barabara kuu. Na pale tuliposimama nyuma ukigeuka kushoto ndo mtaa wangu, Mpoki Street. Kwa hiyo njoo ukae na mimi pale. Tutaanza kujenga wote kwa hela hizi hizi ndogo ndogo tunazopata. Tunakaa Kibaha, tunakuja mjini. Tena tukikaa kule tunaanzisha starehe kule kule. Tunaanzisha misugusugu pub, au sio? Kwa hiyo tunakuwa mnapata fursa. Tukifungua pub wengine wanauza utumbo. Umenunua kiwanja afu unakunywa supu ya utumbo, maana unajiandaa kujenga. Au sio? Bati bei kubwa. Taratibu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.